Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nitumie nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja nani katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio. Kuna mafanikio ya maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, kipindi kilichopo ni Maal Quran, pamoja na Qur'ani, ndio kipindi ambacho tulicho nacho, na kipindi hiki kinaangazia yaliyomo ndani ya Qur'ani, na mantiki yake ni kwamba tunatakiwa kuisoma Qur'ani, tunatakiwa kuithamini Qur'ani, tunatakiwa kuipenda Qur'ani, tunatakiwa kuienzi Qur'ani, tunatakiwa kuifahamu Qur'ani, tunatakiwa kuishi kwa kufuata mwongozo wa Qur'ani, kwani kwa kufanya hivyo ndio itakuwa solution ya maisha tulionayo. Maisha tulionayo kwa kuipa Qur'ani mgongo sio maisha mazuri. Haya maisha tulionayo leo ni kwa sababu ya kuipa mgongo Qur'ani, ni kwa sababu ya kuitupa Qur'ani, ni kwa sababu ya kutoithamini Qur'ani, ni kwa sababu ya kutoijali Qur'ani. Mwisho wa siku tukaishi kwa mujibu wa hawa nafsi, matamanio ya nafsi zetu, jambo ambalo limetufanya sasa tuwe ni walalamikaji masaa 24, tuwe ni walalamikaji masaa 24, tena hajulikani mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Hii ni ahadi ya Allah, amesema waman a'udhu billahi minash shaitani rajim waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika mwenye kupuuza maneno yangu mtu huyu atakuwa na mwenye maisha ya dhiki. Maisha ya dhiki sio lazima ukose hela, lakini unaweza kuwa na hela na amani huna. Unaweza kuwa na amani hela huna. Unaweza kuwa na pesa lakini hauna utulivu. Kwa hivyo hali yoyote tu ambayo inaweza kukufanya wewe kuhisi kwamba una shida, una dhiki, kuna mambo ambayo bado nafsi yako haijakubaliana nayo, hayo ndio maisha ya dhiki. Kwa hiyo Allah anasema yeyote mwenye kupuuza kunako maneno yangu mimi, atakayepuuza Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika mtu atakuwa na maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Rabbi, kwa nini umenifufua kipofu ile hali ya kuwa nilikuwa naona? Allah anasema kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa, wakadhalika alyawma tunsa, vivyo hivyo tumekuletea aya zetu, umesomewa, lakini ukazisahau, ukazipuuza, na sisi leo tunakupuuza. Ndugu yangu katika imani, tunatakiwa kuishi na Qur'ani, tunatakiwa tuishi maisha ya Qur'ani, tuishi maisha ya Qur'ani kama alivyoishi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qaulan wa amala. Narudie tena, Mama Aisha aliulizwa vipi ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha akasema kana khuluquhu alqur'ani, tabia yake Mtume ilikuwa ni Qur'ani. Yani kama jinsi Qur'ani inavyoeleza, Qur'ani inavyowataka watu waishi, ndivyo alivyoishi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtu mwenye kusaidia wasiojiweza, alikuwa mwenye kuwasaidia wanyonge, alikuwa mwenye kuwakirimu wageni, Alikuwa sifa zote njema alikuwa nazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na yote haya aliyokuwa anayafanya yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza katika Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, turudie kusema kwa kuipa mgongo Qur'ani, maisha yetu leo yamekuwa duni. Sisi kwa sisi wanadamu tunaogopana. Yaani imekuwa ni afadhali tunavyoogopa wanyama kuliko tunavyoogopana sisi kwa sisi. Yaani mwanadamu hana adui mkubwa katika maisha yake zaidi ya mwanadamu mwenzake. Ni kwa sababu ya kuiweka mbali Qur'ani, kuipa mgongo Qur'ani. Mwanadamu hana kiumbe hatari katika maisha yake zaidi ya mwanadamu mwenzake. Ni sababu ya kuitupa Qur'ani, kuipa mgongo Qur'ani, kutoijali Qur'ani, kutoithamini Qur'ani. Ndio maana utu, ubinadamu, ustaarabu, vyote hivi vimeondoka katika maisha yetu leo. Na yote haya yameondoka sababu gani? Tumetupilia mbali Qur'ani. Tuna mpango na Qur'ani. Watu wazima ukiwaambia kusoma, wanakwambia hatuna muda wa kusoma Qur'ani, hatuna muda wa kusoma elimu ya dini. Lakini wana muda wa kutazama mpira. Ni wajinga katika dini yao, na wanakwambia hawana muda wa kusoma elimu ya dini, lakini wana muda wa kutazama mpira. Yuko tayari hata kuangalia mechi 3 mfululizo, wala hana mpango na kusoma elimu yake ya dini. Na bado huyu anakuambia mimi sikusoma, lakini huwezi kunidanganya. Waislamu aina gani sisi? Si ni Waislamu wa sampuli gani? Hivi sisi kweli wafuasi wa Mtume? Mtume ambaye aya ya kwanza, wahi wa kwanza umeshuka kwake, unamwambia asome. Mpaka leo inafikia mahala kuna watu wanaogeshwa josho zao wamekufa. Mtu anaishi maisha yake yote ana josho la janaba. Mtu anaishi maisha yake yote ana josho la hedhi na josho la nifasi. Hawajui kuoga hawa. Na bado ukimwambia kusoma nakwambia sina muda. Lakini bahati mbaya unawakuta kwenye mambo yao wapo. Wanawake kwenye vikoba, mikutano ya vikoba wapo. Mikutano ya vikoba wapo. Wanaume katika mambo ya mipira, wengine walevi wa music, wengine walevi wa bao, wengine walevi wa drafti, wengine walevi wa karata, wengine walevi. Kila mmoja na kilevi chake yupo, lakini ukimwambia katika kusoma elimu ya dini anakuambia hana muda. Haya yanayotukuta ni kwa sababu ya kuipuuza elimu ya dini, kutoithamini elimu ya dini, kutoipa kipaumbele Qur'ani. Maana tunaposema elimu ya dini ndio Qur'ani yenyewe na Sunna. Kwa tunapoipa mgongo elimu ya dini kwa maana ya Qur'ani na Sunna, ndio haya ambayo tulionayo. Na ndio maana Sheikh Allah muhifadhi, Sheikh Kishki akaandaa kipindi maalum kwamba maal Qur'ani, pamoja na Qur'ani. Tuwazindue watu kwamba kwenye Qur'ani ndio kuna kila kitu. Tunakuiteni kwenye kuisoma Qur'ani ndio kuna kila kitu. Hakuna aliyokufa amemaliza mipango yake, ndugu yangu. Hakuna aliyekufa amemaliza mipango yake, amefikia mwisho wa malengo yake. Kila mmoja umauti unamkuta akiwa njiani ya mipango yake, hajamaliza mipango yake, na umauti unamkuta, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ni maiti watarajiwa. Muda tunaupata lini? Na sisi maiti watarajiwa. Alafu kwa bahati mbaya maisha yetu ya leo ni afadhali, kila siku afadhali ya jana. Huo muda utaupata lini? Alafu cha ajabu basi, kuna watu wanaswali vipindi vitano na hawajui swala yao. Hii cha ajabu sana. Na swala tunaweza kusema ndio ibada pekee iliyobakia, ibada pekee iliyobakia kwa maisha ya Waislamu walio wengi wanaoitegemea waingie peponi kwa swala hiyo, kwa ibada hiyo, ibada ya sala. Lakini bado wanakwenda kuswali hawajui. Hawajui ibada yao ya swala. Wao ni kuinama na kuinuka, anainama na kuinuka, anainama na kuinuka, lakini kiukweli kabisa hajui. Yaani kuanzia kutawadha mpaka kuswali hajui. Hajui chochote. Na amekubali kuwa hivyo. Akiambiwa kusoma ambia sina muda. Tutajuta. Tutajuta. Haya yanayotokea, Allah ashasema waman adhlam mimman dhukira biayati rabbih thumma arada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Intiqamu huna Mateso ya kila aina sio baada ya kufa tu, wala maisha ya dhiki sio baada ya kufa tu. Na maisha ya dhiki yatasababishwa na sisi kwa sisi. Leo watu wanataabika na korona. Kuna maneno ya watu kwamba korona imetengenezwa. Tujalie kwamba korona imetengenezwa. Tujalie hivyo. Aliyoitengeneza sio mwanadamu kama wewe, kama wewe na mimi. Huyu mwanadamu ni mwanadamu wa aina gani? Watu wangapi wamekufa kwa ajili ya maslahi yake binafsi? Watu wangapi wamepoteza familia kwa sababu yake binafsi? Haya ndio maisha magumu anayozungumza Allah. Watu kama vile hawa, kama kweli lakini watu kama vile hawa wataendelea kupatikana, wataendelea kuwepo, wataendelea kuwepo, wataendelea kuwepo maadamu tumeipa mgongo Qur'ani, tumeipa mgongo elimu ya dini. Allah ataendelea kutuletea watu ambao ni tatizo katika maisha yetu ya kila siku. Allah anatuadhibu, anatelemsha adhabu kwa kutumia sisi kwa sisi tunaadhibiana, sisi kwa sisi tunaumizana. Lengo ni nini? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi kwa Allah. Na kama hatukurudi kwa Allah, basi maisha yatakuwa ni zaidi ya haya. Hii ni ahadi ya Allah, na Allah habadilishi ahadi yake. Anachokizungumza basi anatekeleza, tena kwa wakati anautaka na kwa staili anayoitaka yeye, kwa sababu hakuna kumzuia. Tushikamane na Qur'ani ndugu zangu, tuisome Qur'ani, tuijue Qur'ani, tuifahamu Qur'ani, tuishi kwa mujibu wa Qur'ani. Haya yanayotufika haya yatatuepuka, nasi tutaepukana nayo. Maisha magumu tulionayo leo, malalamiko kila siku, afadhali ya jana, tunapeleka tunasema yani kama tunapelekea kusema kwamba maisha haya yanasababishwa na wanadamu kama sisi. Lakini tusimtafute mchawi, wachawi ni sisi wenyewe kwa kuipa mgongo Qur'ani. Waislamu tumeipa mgongo Qur'ani, wala hatuna muda na Qur'ani, wala tunaona hakuna sababu ya kugharamia elimu ya dini. Hakuna sababu hiyo. Na wengi wanasoma dini wanateseka. Walimu wanaosomesha madrasa wanajua wanaokutana nayo. Ni kwa sababu Waislamu wameipa mgongo elimu ya dini. Mzazi anapeleka mashuleni, anapeleka milioni kwa kila mwaka, lakini madrasa shilingi 3,000 mzazi hatoi. Sio kwamba hana, jeuri tu, jeuri na kiburi alichonacho. Anaona kwamba elimu ya dini mtoto wangu atakuwa nani? Unakwenda kuanza atakuwa nani? Na kati elimu ya dini ndio ulinzi wa maisha yake, ndio ulinzi hata wa taaluma zake zingine. Elimu ya dini ndio ulinzi, elimu ya dini ndio msingi wake. Utu unapatikana katika elimu ya dini, ubinadamu unapatikana ndani ya elimu ya dini. Tuchukulie mfano, madaktari wanalipwa milioni 1 au 900,000, lakini fikia mahala wanagoma kwa sababu ya marupurupu, hawajapewa marupurupu, wanagoma kutoa matibabu kwa wagonjwa, wagonjwa wanakufa. Huyu mgonjwa maskini ya Mungu, yani hali yake ni masikini, yani hajui mwenye pale analalamika na afya yake. Alafu leo mtu bado anapokea 900,000 au milioni na bado anagoma kutoa matibabu kwa mgonjwa. Huyu utu hana. Sasa tukiwa na watu kama vile hawa ni tatizo. Kwa hiyo atakuta ana elimu kubwa, ana fani kubwa, lakini hana kinachobeba elimu yake, hana kinachobeba fani yake. Kwa hiyo huyu atakuwa bado ni mzigo. Huyu atakuwa bado ni mzigo. Lakini bado tutakuwa tuna wafanyakazi wezi wa kalamu, wenye mikataba ya uongo, wenye mikataba ya hovyo. Ana pupa ya maisha, ana pupa ya kuwa tajiri, ana pupa ya kuwa na mali, ana pupa ya kuwa nani. Huyu bado ni mzigo katika jamii, ni mzigo katika taifa. Kwa sababu gani amefikia hapo? Elimu ya kumbeba hana, elimu ya dini. Kipindi kinaitwa Maal Quran, pamoja na Qur'ani. Tuisome Qur'ani, tuisome Qur'ani. Kwa kukaa mbali na Qur'ani, aibu leo zimeondoka. Watu hawana haya, watu hawana aibu, watu ni waongo, tena uongo wa wazi wazi, mpaka kwenye madaladala watu wanaongopa. Eti mtu mfano mtu yupo Tandika, anapigiwa simu na mtu aliyoko Ubungo, alafu namsikia anasema Niko Mataa hapa, nipo Buguruni, nipo Mataa, nipe dakika 0. Mtu yuko Tandika anasema yuko Mataa, au wakati mwingine hayupo hata kwenye foleni, amechelewa kutoka nyumbani kwake, anakwambia nipo kwenye foleni hapa, alafu yuko kwenye daladala anasema uongo bila hata haya, bila hata aibu. Tumefeli ndugu zangu. Tunaamini labda kusema uongo ndio mambo yetu hayataharibika, lakini Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mlioamini mcheni Mola wenu, semeni maneno ya sawa, semeni kweli tu. Yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeni mambo yenu. Ndugu zangu katika imani, turudi kwenye elimu ya dini, tuisome dini, tuache ujanja, tuache maisha ya kisanii katika dini. Yaani mtu utamkuta ni Muislamu kwa jina ni Muislamu, kwa baba na mama ni Muislamu, lakini Allah hata dua ya kuingia msalani hajui. Dua ya kuingia msalani hajui. Dua ya kuoga josho lake, yani namna ya kuoga josho lake hajui, lakini Muislamu kwa baba na mama ni aibu. Ni aibu. Tutamwambia nini Allah? Tutamwambia nini Allah tutakaporudi kwake? Twende mapumziko kidogo, inshallah kisha tutarudi kuendelea. Naam, ndugu zangu katika imani, watazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Maal Quran, maana yake pamoja na Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, tumesema kusudio la kipindi hiki ni kuwataka Waislamu wairudie Qur'ani, warudi kwenye Qur'ani, warudi kwenye elimu ya dini ambayo ndio Qur'ani na Sunna. Na kama tutafanya hivi, basi nyumba zetu zitakuwa zina amani. Leo tazameni hata majumba yenyewe yamekuwa na mitihani. Wanaume wamekuwa mabubu katika nyumba zao. Wanaume leo hawana kauli. Wanaume leo wamekuwa yani wapo wapo tu, yani kama vikaragosi ndani. Hawana amri katika nyumba. Yani nyumba imeshikwa na wamama. Nyumba wakina mama ndio wabaki wanahangaika na familia, wanahangaika na watoto, watoto waende chuo, watoto waende shule, watoto wafanye hivi. Vidume wamekuwa wapo wapo tu, yani hawana maelekezo. Kuna wanaume wanaswali vipindi vitano, wake zao wapagani. Tena wao hawana cha Ijumaa wala hawana cha Idi. Wanaume wamekuwa mabubu katika majumba yao. Hii ni mitihani Allah anatupa kwa sababu tumeipa mgongo Qur'ani. Unamkuta baba anatoa gharama nyingi, gharama kubwa kumsomesha mtoto wake elimu ya sekula. Hatusemi kwamba wasisome, wasome, lakini elimu ya dini ndio msaada mkubwa kwake. Kwa nini unaitupa? Kwa nini we baba shule tuition unapeleka 10,000 alafu shilingi 3,000 au shilingi 2,000 madrasa hauna? We ni mzigo katika Uislamu, we ni tatizo katika jamii ya Kiislamu, wewe ni shida, wewe ni tukio katika jamii ya Kiislamu. Maanake kwa sababu yako jamii inaharibika, kwa sababu yako jamii inapoteza mwelekeo. Hamuoni wakina mama walivyochanganyikiwa leo, wanatembea uchi, wanatembea uchi barabarani, hawana haya, hawana aibu. Na ndio maana hata ndoa leo zimekuwa zina changamoto nyingi, kwa sababu wanaotembea uchi ni wengi, na wanaume nao wanashindwa kujimiliki. Wanaotoka nje ya ndoa ni wengi, kwa sababu wanawake wanaotembea uchi ni wengi, na mwanaume ana uvumilivu kwa kuona uchi, kumuona mwanamke anatembea uchi. Ndugu zangu, turudi kwenye Qur'ani. Tunaaibika, tunadhalilika, tunadhalilika. Turudi kwenye Qur'ani, tuisome Qur'ani, tuipende Qur'ani, tuithamini Qur'ani, tuienzi Qur'ani, tuipe kipaumbele Qur'ani. Qur'ani ndio mwongozo wa Allah, Mola wetu alomuumba, Mola wetu alotuumba. Lau kama tutafuata mwongozo huu, bila shaka tutakuwa tuna maisha mazuri, tutakuwa na maisha yaliyo bora, tutakuwa na maisha yaliyoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tusijifanye kurukwa na akili, na wakati tunajua kilicho muhimu mbele yetu. Tuirudie Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Qur'ani ndio tiba, Qur'ani ndio kinga. Qur'ani ukisoma unapata thawabu, Ndani ya Qur'ani kuna kuongoka. Ndani ya Qur'ani ndio kuna kila kitu. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tumeitupa Qur'ani, lakini Qur'ani ndio kila kitu. Ndio maana kipindi chetu kinasema Maal Qur'an, pamoja na Qur'ani. Inashangaza watu kuwa na muda wa kucheza bao, lakini hawana muda wa kusomeshwa Qur'ani. Wana muda wa kucheza drafti, lakini hawana muda wa kusomeshwa Qur'ani. Wana muda wa kucheza karata, lakini hawana muda wa kusomeshwa Qur'ani. Wana muda wa kuangalia mpira, lakini hawana muda wa kusomeshwa Qur'ani. Ibada yao ya swala hawaijui. Vipindi vitano wanaswali, wake zao nyumbani wapagani, watoto wao wapagani, hawamjui Mungu, hawamjui Mtume. Tunaishi kisanii katika dini ya Allah, tunaishi kisanii, kiujanja ujanja, labda zile kanzu tunazovaa, labda mabaibui yanayovaliwa na Waislamu, mabaibui yenyewe ndio yameshapasuka mbele, mtihani mtupu. Yani tunaishi kisanii sanii tu. Mwanamke wa Kiislamu unamkuta ana rangi tofauti tofauti kama kinyonga, uso mweupe, mgongo mweusi, kaishatumia mikorogo huyu. Wanawake wa Kiislamu wanatumia mikorogo. Wanatumia mikorogo, uso mweupe, nywele za bandia, rangi ya bandia, nywele bandia, kucha bandia, kope bandia, unene bandia, kila kitu bandia. Mwanamke wa Kiislamu anaitwa Aisha, anaitwa Halima, anaitwa Fatima, lakini wanamkosoa Allah kwa sababu ya ujinga wao kutoielewa dini. Anathamini uzuri sana, kuambiwa umependeza, bila kujali anamkosea Allah kwa kiasi gani. Sasa ujinga ndio kitovu cha kila kitu. Watu wanapokuwa wajinga, basi tutegemee watu hawa kufanya lolote wanaloliweza, kufanya lolote wanalolijua. Ndugu zangu katika imani, turudi kwenye Qur'ani. Turudi kwenye Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Qur'ani ndio msingi wa kila jambo. Lau kama tutarudi kwenye Qur'ani, basi tutaishi maisha yaliyo mazuri. Lakini basi tulete mfano mwingine, namna gani Qur'ani ama elimu ya dini inamfanya mtu awe salama. Kwenye elimu ya dini kuna somo la amana, uaminifu. Somo la kwanza tumetolea mfano ni subra, uvumilivu. Lakini somo la pili katika masomo ya dini kuna somo linaloitwa al-amana. Somo hili lina uaminifu. Maanake somo hili linamtaka mtu awe muaminifu. Awe muaminifu. Mtu awe mwaminifu lazima awe na subra kwanza, kwa sababu kuwa mwaminifu ni kutokuwa na tamaa ya kutaka cha wengine kiwe cha kwako wewe. Kwa hiyo uaminifu lazima ukukute una ile kanaa, unakutosheka, una ile hofu ya Allah ambayo ndio imekujenga kuwa na subra, imekujenga kuwa na uvumilivu. Unapokuwa mwaminifu, basi hakuna atakaye kuchukia. Yoyote mwenye kupenda haki hayupo atakaye kuchukia. Na watu kwa kutokuwa waaminifu ndio leo wana elimu, lakini elimu zao hazina kazi, kwa sababu wamekosa sifa ya uaminifu. Katika somo la dini tuna hili somo la uaminifu, al-amana tu kwa Kiarabu, kwa Kiswahili uaminifu. Dini inatutaka tuwe waaminifu. Dini inatutaka tuwe waaminifu. Na kama dini inatutaka kuwa waaminifu, maana yake ni nini? Ukiwa mwaminifu kuna faida gani? Kwanza wanachuoni wamezungumza nini? Nini maana ya al-amana? Al-amana maana yake nini? Wanachuoni wanasema al-amana an yuaddiya al-muslimu ila an-nasi kulla ma tamanuhu alayhi, ni Muislamu kurejesha kwa watu kila walichomwamini. Kurejesha kwa watu kila walichomwamini, kusimamia vyema kila walichomwamini watu, kurejesha kwa watu kila walichomwamini, kusimamia cha watu vizuri kama walivyomwamini. Ayuaddiya almuslimu ila nnasi kulla ma tamanuhu alayhi, kila walichomwamini, min amwali, katika mali au ashya, ama vitu vingine, duna taakhiri, tena bila kuchelewesha, au naqasi, au kupunguka, au talafi, au kuharibika. Hii ndio maana ya uaminifu. Uaminifu ni kama mtu amekuletea pesa milioni 1, bana, naomba unihifadhie pesa hii, asikwambie atakuja kuichukua lini, na wewe ukailinda muda wowote, saa yoyote, siku yoyote, mwezi wowote, mwaka wowote, atakapoifuata akaikuta kama jinsi ilivyo. Huu ndio uaminifu. Huu ndio uaminifu. Somo hili katika Uislamu limepewa kipaumbele. Ni somo linalomjenga Muislamu awe muaminifu kuanzia mwili wake mwenyewe mpaka kwa kile anachokimiliki yeye, kwa kile anachokisimamia yeye, awe muaminifu. Awe muaminifu wa mali yake, wa mwili wake, katika mwili wake, awe muaminifu katika familia yake, awe muaminifu katika majukumu ya watu walomkabidhi. Aaminiwe, ajijengee tabia ya uaminifu. Ndugu zangu katika imani, hapa mwisho anasema duna taakhiri, yani kile ambacho ulichowekezwa wewe ukirudishe bila kuchelewa, bila kuchelewesha, au nuksani, au nakasin, au kupungua. Sio mtu amekuletea milioni 1, unaona bana, mimi ilitokea dharura nikatumia shilingi kadhaa. Hakuna. Kwani utumie mali ya watu bila kumwambia? Kwa nini utumie haki ya mtu bila kumwambia? Huo sio uaminifu. Kwa hivyo uaminifu, mtu amekukabidhi kitu chake, bana nihifadhie, basi hata kama asikwambia atakuja kuchukua lini, lakini akikute kama kilivyo, kisiwe kina mapungufu, wala usimcheleweshe atakapokihitaji. Moja hiyo, usimcheleweshe pindi anapohitaji, lakini pia kisiwe kimepungua wala kisiwe kimeharibika. Angalia Uislamu ulivyo. Manake kama mtu wa namna hii unampa kazi yako akufanyie, kwanza unakuwa na amani. Kuna watu leo wanaiba, anapewa tenda ya kujenga msikiti, anaiba. Anaiba simenti ya msikiti, anaiba nondo za misikiti, anaiba kokoto za misikiti, anaiba mbao za anakwenda kujenga nyumba ya kuishi yeye. Msikiti unajengwa rafurafu tu, si msikiti unavuja, msikiti uko ovyo ovyo tu. Tumwogope Allah, tumwogope Allah. Al-amana, uaminifu. Mwisho wa siku uaminifu ukishaondoka, basi hata ukae katika mazingira gani hakuna anayekuamini. Na uaminifu katika matendo yako uwepo uaminifu, katika maneno yako uwepo uaminifu. Tukifanya hivi, basi Waislamu tutakuwa ni watu wa kheri sana. Uaminifu, kurejesha mali za watu, ayuaddi almuslimu ila nnasi, ni kutekeleza Muislamu kwa watu, kula ma tamanuhu alayhi, kila walichomwamini. Bana, hiki hapa simamia, basi hakikisha kile kitu anakisimamia vizuri, kisiharibike wala kisipungue. Na kama ni mali umewekezwa, min amwali au ashia, kama wanavyosema wanachuoni, katika mali au vitu vingine, lakini watu wamekuamini wewe, bana, hivi vitu simamia, hivi vitu viendesha, basi simamia vizuri, usikumbwe na tamaa. Leo mtu anakuwa daktari, dhamana katika upande wa afya, daktari anashindwa kufanya kazi yake pamoja na mshahara anaolipwa, anaomba rushwa kwa mgonjwa.
Na mpaka inafika mahala mpaka mgonjwa anaweza akakatika kabisa, anaweza akafa kwa sababu ya kucheleweshewa matibabu. Allah kweli amepanga, lakini hajapata matibabu kwa sababu daktari anataka rushwa. Na kuna baadhi ya watu hawa wenye dhamana ya kupima maradhi katika mahospitali haya, mahospitali ya watu binafsi, anakwenda mtu anapimwa, hana malaria, hana typhoid, hana nini, lakini eti daktari anaandika pale kwamba wewe una typhoid ununue, alafu dawa sharti ununue pale. Tunakosea ndugu zangu. Yaani unamwandikiaje mtu maradhi asokuwa nayo? Hii yote ni tamaa, uaminifu. Mtu anakosa uaminifu, maskini ya Mungu, kwa sababu ya kutaka maisha yako yawe mazuri, uendelee kuishi maisha mazuri kwa kuwadhulumu watu. Sababu unaposema kwamba wewe una malaria na kati malaria hana, ilmradi wewe dawa ziuzwe pale upate mshahara, unakosea. Unasema uongo, unaongopa katika chumo lako. Kwa hiyo chumo unalokula wewe ni haramu, unapata dhambi, unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho wa siku ukigundulika, watu watakukimbia kwa sababu unawasingizia, yani watu unawabambikizia maradhi wasiokuwa nayo. Tumwogope Allah. Daktari, umepewa dhamana wewe, tena dhamana ya afya za watu. Halafu mtu anakuja kwa ajili ya vipimo, mwambie ukweli kwamba kama hana ugonjwa hana, lakini hana ugonjwa unamwandikia una ugonjwa fulani, na kati ugonjwa huo hana, unapata dhambi. Utu wako uko wapi? Unamfanya mtu awe na presha. Wengine wanawaambia hata watu hawana maradhi makubwa, lakini wanaambiwa kuwa na maradhi makubwa, wanawatia presha watu. Kumbe yeye lengo lake pale auze dawa tu. Akiuza dawa basi mambo yake yaweze kwenda, alipwe mshahara, mambo yaendelee kwenda. Mshahara wenyewe analipwa kwa yeye kusema uongo. Nakosea. Tuwe waaminifu. Ndio maana Allah asema inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni rejesheni amana kwa watu wake, msiwe waongo. Ndugu zangu katika imani, hiki ni kipindi kinachoitwa Maal Quran. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe tena kwa mara nyingine, turudi katika Qur'ani na Sunna ili tuwe na maisha yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.